Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ikiwa ni wakati mzuri ambao Roho Mtakatifu ametuwezesha kufika katika ibada ya jioni ya leo, ikiwa ni siku ya 9 ya mfungo wa maombi ya mwezi wa 4, tunaendelea katika mfungo huu kadri Roho Mtakatifu alivyosema na mtumishi wake. Hivyo ukiwa mahala popote, huu ni wakati wa kumwabudu Baba wa mbinguni. Hakikisha unajiachia mikononi mwake, jiachie, sahau yale yote ambayo yamkini unapitia, mawazo mengi, jiachie mbele za Baba wa mbinguni. Yeye ajuaye mawazo yaliyo sirini, yale yaliyojificha, atatenda. Jiachie mbele zake, yeye ni mwaminifu, hazuiliwi na mazingira, wala hachelewi na pia hawai. Mungu wetu ni wa utaratibu na mambo yake yanafanyika katika utaratibu. Hivyo ukiwa unaendelea kumwabudu Mungu wa mbinguni, jiachie, yeye atatenda yale yaliyoukuta mbele yako. Yeye anatenda, anaachilia uwepo unapita. Hakikisha unamwabudu Baba wa mbinguni. Unaweza ukainua mikono yako juu ukiwa umesimama juu, ukiwa umesimama juu. Kama nafasi yako inakuruhusu kusimama, waweza kusimama mahala pale ulipo, ukanyosha mikono yako juu, ukafumba macho yako, ukatafakari uwepo wake jioni hii ya leo, ukajiachia mbele zake, yeye akatenda. Asante Mungu mwenye utukufu. Asante Baba wa mbinguni.
Tuko mbele zako.
Endelea kuambia Bwana asante kwa sababu ya afya, kwa sababu ya nchi yetu, kwa sababu ya madhabahu ya habari njema, kwa sababu ya viongozi. Endelea kuambia Bwana asante kwa sababu ya uzuri wako. Endelea kuambia Bwana asante. Endelea kuambia Bwana asante. Endelea kuambia Bwana asante kwa namna alivyokupigania. Endelea kuambia Bwana asante. Yeye ni mwaminifu. Endelea kuambia Bwana asante. Baba mbinguni asante. Endelea kuambia Bwana mbinguni asante. Endelea kuambia Baba asante. Mwambie Baba asante. Mwana mwema ni yule mshukuru baba yake. Mwambie Baba asante. Endelea kuambia Bwana asante. Endelea kuambia Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Wewe ni mwema, wewe ni Kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana. Ninapenda kuabudu Bwana, oh, siku zote, siku zote ni kuabudu Bwana, Bwana, ninapenda kuabudu Bwana, Bwana, oh, siku zote, siku zote ni kuabudu Bwana, Bwana, ninapenda kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana,
Shukuru, mpe utukufu, mwambie asante Roho Mtakatifu, usinyamaze.
siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda kuabudu Bwana,
Siku zote
Bwana,
Mponyaji ni wewe peke yako. Umetuumba kwa sura yako na kwa mfano wako, tuko malisho yako. Tunakushukuru Bwana, tunasema asante Mungu unayeshika maagano, hatuna mwingine zaidi yako. Wewe unayeshika maagano peke yako unastahili. Wewe si mtu useme uongo. Kirerebosa ya baba. Hebu peleka familia yako, inua familia yako mbele za Bwana, peleka ukoo wako, anza kutubu, anza kumwambia Bwana arehemu dhambi yote iliyofanyika katika ukoo wako, kwenye familia yako. Mwambie Bwana arehemu, mwambie Bwana arehemu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana arehemu dhambi yote iliyofanyika kwenye familia yako, kwenye ukoo.
Bwana wa rehema, mfalme wa amani. Bwana Yesu, wewe ni mwingi wa rehema Bwana.
Tubu hiyo dhambi sasa, tubu hiyo dhambi sasa, tubu hiyo dhambi sasa.
Bwana wa rehema, mfalme wa amani. Bwana wa rehema, wewe ni Bwana wa rehema Bwana.
Mwambie asamehe yaliyofanywa na wazee waliotutangulia na mababa na mababu na mabibi.
Wewe ni Bwana wa rehema Baba. Wewe ni Bwana wa rehema Bwana.
Rehema za Mungu zipite, rehema za Mungu zipite.
Rehema zako zipite Bwana katika familia zetu, rehema zako zipite katika ukoo, rehema zako zipite juu ya familia zetu, rehema zako zipite.
Omba mbele za Bwana,
Wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa rehema Bwana, tusamehe Baba, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana Yesu, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana Yesu, tusamehe Bwana Yesu, tusamehe Bwana.
piga magoti mbele za Bwana, omba. Kaa chini, kaa chini, kaa chini, omba, omba, kaa chini, lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana,
Wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa rehema Bwana. Rehema zako zipite juu ya mababu zetu, juu ya mabibi zetu, dhambi yote walioifanya kwa kujua, kwa kutokujua.
lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana,
Bwana, rehema zako zipite Baba, rehema zako zipite.
lia mbele za Bwana.
Tusamehe Bwana Yesu, tuoshe Bwana Yesu, tusamehe Bwana.
Yeye ni mwaminifu, yeye ni wa rehema, yeye ni wa rehema, yeye ni wa rehema,
Tulikutenda dhambi, tulikuacha Bwana, tulikuacha Bwana, tusamehe Bwana Yesu, tusamehe Bwana, wingi wa rehema zako zikapite Bwana juu ya familia zetu Bwana, tuoshe leo, tusamehe Bwana Yesu, tusamehe Bwana wetu waliotenda Bwana, tusamehe Bwana Yesu, tuoshe Bwana,
yeye ni wa rehema. Anasamehe dhambi, anasamehe dhambi. Yeye ni wa rehema, yeye ni wa rehema, yeye ni wa rehema, yeye ni wa rehema, yeye ni wa rehema. Ni Mungu wa rehema, haoni hasira upesi, amejaa rehema, haoni hasira upesi, haoni hasira upesi. Tunatubu mbele za kwako Bwana, samehe dhambi za wazee wetu waliofanya katika familia zetu, walizofanya katika koo zetu. Rehema zako zipite, rehema zako zipite, rehema zako zipite, rehema zako zipite, rehema zako zipite Bwana.
Ya ulimwengu. Ita damu ya mwana kondoo sasa. Iambie damu ya mwana kondoo ikapite. Damu ya mwana kondoo ikapite katika familia yako. Damu ya mwana kondoo ikapite. Ita damu ya mwana kondoo ikapite kwenye ile misingi ya familia. Ita damu ya mwana kondoo ikasafishe, ikatakase, ikaumbe upya. Rehema za Mungu zinapita. Ita damu ya mwana kondoo, damu yake Yesu iliyomwagika Kalvari kwa ajili yetu, ile damu ya ukombozi, ile damu ya msamaha wa dhambi inayosamehe uovu, inayoondoa harufu mbaya, inayoondoa manuizo, inayoondoa uharibifu, inayoondoa magonjwa, inayoondoa masikini. Ita hiyo damu, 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 ita hiyo damu.
Sina damu yako Bwana Yesu, damu yako ya agano Bwana, inayosamehe na kusafisha kabisa.
Shatara baba baba saya.
Damu yako Bwana, damu yako ya agano, damu iliyochuruzika pale Kalvari, damu yako Bwana ubavuni mwako Yesu
Haijalishi wamefanya dhambi za aina gani, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atasogea mbele za Bwana. Mwenye haki atasogea mbele za Bwana. Amesema tuna ujasiri wa kuingia patakatifu pake kwa sababu ya hiyo damu. Tuna ujasiri wa hiyo damu ya Yesu kupaingia patakatifu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Tuna ujasiri wa damu ya Yesu kupaingia patakatifu. Tuna ujasiri kwa damu ya Yesu kuingia mbele ya kiti cha rehema na kusimama mbele ya kiti cha rehema. Tuna ujasiri kwa hiyo damu kupaingia patakatifu pake. Peleka hoja zako kwa habari ya wazazi wako, kwa habari ya mke wako, kwa habari ya familia yako, wale wasiookoka, mwambie Bwana wa rehema, Bwana wa mavuno, nisikie jioni ya leo. Natamani ndugu zangu waokolewe, wasifie dhambini. Natamani ukoo wangu uokolewe, usifie dhambini. Wapeleke mbele za Bwana, wapeleke mbele za Bwana. Erebasa ya baba, eraka ya mama, derebosaka mandebola baba, otelebosakata ya mama, omalabasaka batayata. Anasema natafuta mtu mmoja, nami nikatafuta mtu mmoja atakayesimama katika boma ili aitengeneze nchi, ili isije nikaiharibu nchi. Amekupata leo. Peleka familia yako, peleka ndugu zako, peleka mbele za Bwana. Mlilie Mungu, mlilie Mungu kwa habari ya maisha yao, mlilie Bwana kwa habari ya maisha yao. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki ataomba rehema. Elelebosa. Baba yetu wa mbinguni yuko hapa anatusikia, anaweza kutengeneza misingi mipya, anaweza kuponya familia zetu, anaweza kufungua waliofungwa, anaweza kusamehe dhambi, anaweza kutuhesabia haki, anaweza kutubariki tena, anaweza kutuinua tena. Mikandamizo inaondolewa. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ataomba rehema. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Shanderebosa. Mwenye haki anaomba rehema. Misingi ikiharibika, mwenye haki anatubu. Baba, tusikie jioni ya leo, wanao tuko mbele zako, rehema zako, tunasihi rehema zako, tusikie e Bwana, tusikie e Bwana, tunasihi rehema zako, tusikie e Bwana, tusikie e Bwana, tunasihi rehema zako. Rehema zako ni mpya kila itwapo leo. Umesema ni huruma zako kwamba hatuangamii. Umesema ni huruma zako kwamba hatuangamii. Rehema zako ni mpya kila itwapo leo. Zile rehema zako zilizo mpya zikatushukie jioni ya leo, zikatufungue jioni ya leo. Kila mmoja Bwana uliyemwita kwa jina lako akazione rehema zako, akazione rehema zako. Tunasihi rehema zako Bwana. Ponya familia zetu, ponya watoto wetu Bwana, ponya ndugu zetu, ponya wajomba zangu, ponya shangazi zangu Bwana, wasifie dhambini. Ponya shemeji zangu, ponya wakwe zangu, wasifie dhambini. E Bwana, umesema tukiutafuta uso wako utatusikia na utaiponya nchi. Ponya familia zetu, iponye nchi e Bwana, ponya familia zetu. Mungu wa rehema, tunakusihi, ponya familia zetu, ponya familia zetu, ponya familia zetu Bwana. Rehema zako zikapite, rehema zako zikatokee, rehema zako zikaonekane, rehema zako zikatembee, rehema zako zikasafishe Bwana uovu uliofanyika. Tunasihi rehema zako, tunasihi rehema zako, tunasihi rehema zako. Takatifu ni wewe peke yako. Iko damu ya uponyaji, Iko damu ya ukombozi, iko damu yenye nguvu. Tazama wanatufuatilia katika mtandao wa kijamii, wanazo familia zao, ndani ya hizo familia yako mengi yanaendelea Bwana. Tunasihi rehema zako juu ya familia zile, ponya ndugu zetu Bwana. Tunasihi rehema zako Mungu wetu. Tunatumia kila aina ya uovu, kila aina ya dhambi iliyofanyika ndani ya familia zetu inayotuletea mateso. Tutakase Bwana, tutakase Bwana. Baba, tunakusihi kwa damu yake Mwana Kondoo, tutakase jioni ya leo, tutakase tamaduni hizo, tutakase na ibada za miungu, tutakase Bwana na kafara zilizotolewa, tutakase. E Mtakatifu, Mtakatifu Mungu wa rehema, tutakase Bwana. Rehema zako zikapite, rehema zako zikapite, rehema zako zikapite, rehema zako zikapite. Samehe uovu wetu Bwana, samehe dhambi yetu Bwana. Umesema ni kwa huruma zako kwamba hatuangamii. Rehema zako ni mpya kila itwapo leo. Moyoni mwako hupendi kumtesa mwanadamu, moyoni mwako hupendi kututesa. Tunasihi rehema zako, tunasihi rehema zako. Damu yako Mwana Kondoo, damu yako Yesu, damu yako ya utakaso, damu yako Bwana Yesu ikapite Bwana, ikatuandike upya tena, ikasamehe uovu wetu, ikasamehe dhambi zetu, ikatuoshe Bwana. Omba mbele za Bwana mahali popote unapotufuatilia, endelea kuomba, endelea kuomba kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako. Ombea watoto wako na baadaye wao, ombea familia uliyotoka na ukoo uliotoka, asiwepo anayefia dhambini. Biblia imesema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki atautafuta uso wa Mungu, na Mungu atamsikia na atajifunua kwake na ataiponya nchi. Endelea kuipeleka familia yako, peleka ndugu zako, peleka baba yako mbele za Bwana. Wazazi wako, shemeji zako ni familia yako, wakwe zako ni familia yako, mke wako ni familia yako, baba yako ni familia yako, mume wako ni familia yako. Wapeleke mbele za Bwana, wapeleke mbele za Mungu aliye hai, wainue mbele zake. Nyenyekea, nyenyekea, huko uponyaji unapita, huko uponyaji unapita. Ererere basata baba darabasakata ya baba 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 erabasakaya inderere bosata mandola basaya baba lepashataya endora bakandebo lekotarama endora basata baba leposata mekora basata otarababasata endora kaya leparakataya otarabatane bosa lamandora basa etora basanebo lekendarabo mandora baba erabosata endora basetabo etora bandaba bekerebosatabo. Wewe si mtu useme uongo Bwana. Endora batea mandore kasate mera kandebo laposhataba. Tazama Tanzania, endora basenabo lendora basatabo, kwa upendo na huruma zako Bwana. Lerabosata rikesate monderabo leta mandebosa marakataya. Tazama ukoo baba yangu na ukoo mama yangu, na usogeza mbele zako Bwana. Ndarabakataya mandarabosa etelebosatabo. Mungu unashika maagano, umesema ikiwa watu wako tulioitwa kwa jina lako tunanyenyekea na kutafuta uso, utasikia kutoka mbinguni, utaiponya nchi yetu, utaponya familia zetu, utaponya makabila yaliyoko ndani ya nchi yetu, utaponya Kenya, utaponya Rwanda, utaponya Zambia, utaponya Malawi, utaponya Burundi, utaponya Kongo, utaponya Nigeria, utaponya Afrika Kusini, utaponya Niger, utaponya Burkina Faso, utaponya Gambia, utaponya Misri, utaponya Shelisheli, utaponya Djibouti, utaponya Lesotho, utaponya Cameroon, utaponya Ivory Coast. Umesema utaponya Bwana, utaponya Sudani, utaponya Msumbiji, umesema utaiponya Afrika. Oh, tunakujia, tunaileta Afrika mbele zako Mungu mwaminifu, ushikae maagano, tunakujia jioni leo. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze, Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Kwa kila anayemwita ni mwaminifu. Kwa kila anayemwita ni mwaminifu. Kwa kila anayemwita ni mwaminifu. Paza sauti yako kwa Bwana. Ugua kwa ajili ya ndugu zako. Ugua kwa ajili ya Kongo. Ugua kwa ajili ya Sudan. Yesu baba satea. Oh Mungu wa rehema, hata lini kule Kongo ndugu zetu watauawa, watamwaga damu? Hata lini kule Sudani Bwana ndugu zetu watamwaga damu? Hata lini e Bwana? Utusikie, utusikie Mungu wa rehema, utusikie Mungu wa rehema, ukasamehe uovu ule, utusikie Bwana, utusikie Bwana. Umejaa rehema, huoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Utusikie, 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 tusikie Bwana, tusikie Mtakatifu, tusikie, tusikie ulejaa rehema, tusikie wewe ni mwaminifu Bwana, tusikie Baba yetu wa mbinguni, Baba Mtakatifu, tusikie, ukatutakase, ukatutakase, ukaondoe ile roho inayotafuna watu katika mataifa yetu, ukaondoe ile roho ya vita, ukaondoe ile roho ya vurugu. Utusikie e Bwana, rehema zako zikapite. Tunakusihi Mungu wa rehema, utusikie, tuondolee mzigo huu, tuondolee uadui kati yetu e Bwana, ndani ya familia zetu, ukatuondolee uadui ndani ya familia zetu, ukatuondolee uadui katika mataifa yetu. Tuondolee e Bwana uadui, tuondolee Bwana, tupe upendo wako ukatawale. Rehema zako zipite, rehema zako zipite, rehema zako zipite. Ponya familia zetu Bwana, ponya familia zetu Mtakatifu, ponya familia zetu Mungu wa rehema, ponya familia zetu jemedari wa vita, ponya familia zetu Ebeneza, ponya familia zetu Jehova Jire, ponya familia zetu Jehova Shama, ponya familia zetu Jehova Shalom, ponya familia zetu Jehova Nisi. Turehemu Bwana, tusikie Mungu wa upendo, tumekusogelea. Hatuna pa kukimbilia zaidi yako Bwana, hatuna pa kukimbilia zaidi ya kwako Bwana, hatuna pa kukimbilia zaidi ya madhabahuni pako, hatuna pa kukimbilia zaidi ya msalabani pako Yehova, hatuna pa kukimbilia zaidi ya damu yako Yesu, hatuna pa kukimbilia zaidi ya pale msalabani Kalvari. Yote yamemalizwa pale Kalvari. Tunakushukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hebu jitie nguvu pale ulipo, simama kwa miguu yako, anza kumshukuru Bwana. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mshukuru Baba wa mbinguni, jitie nguvu, Roho Mtakatifu akusaidie. Mshukuru, mshukuru, mwambie asante kwa kuwa umetusikia siku hii. Thank you Lord, thank you Holy Spirit. Usinyamaze kwa habari ya ndugu zako, usinyamaze kwa habari ya familia. Lakini kama unaona unashindwa kusimama, kaa tu. Kama unaona unashindwa kusimama, nguvu ya Mungu imekulemea na rehema, kaa hapo hapo ulipo, anza kumshukuru Mungu. Naona wengine wanashindwa kusimama, kaa tu pale pale ulipo. Ukishindwa kusimama, kaa hapo hapo tu ulipo. Kaa tu hapo ulipo, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Ninakushukuru kwa msamaha. Ninakushukuru kwa rehema zako. Hebu toa sauti yako, mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mwambie asante Baba yangu wa mbinguni. Mwambie Baba nakushukuru. Wewe unashika maagano, husemi uongo. Ukisema umesamehe, unasamehe Bwana. Ukisema umerehemu, unarehemu Bwana. Ninakushukuru Mtakatifu. Ukisema unaokoa, unaokoa. Ukisema unaponya, unaponya. Baba ninakushukuru. Baba nasema asante kwa sababu ya wingi wa fadhili zako na uaminifu wako Bwana na rehema zako. Baba ninakushukuru. Asante Bwana, umeikumbuka familia yangu, umeukumbuka ukoo wangu, umewakumbuka wajomba zangu, umewakumbuka mama zangu, umewakumbuka shangazi zangu, umewakumbuka baba zangu, umewakumbuka wakwe zangu, umewakumbuka shemeji zangu, umewakumbuka marafiki zangu. Baba nakushukuru. Baba asante, Baba asante, Baba asante.
Ninakushukuru Bwana, ninakutukuza Bwana, unastahili Jehova, sina mwingine zaidi yako. Nimekimbilia kwako Mungu unayefungua, nimekujilia wewe peke yako. Mungu unayetakasa, nimekujilia peke yako. Tazama, rehema zako ni mpya kila itwapo leo, kila itwapo leo. Baba, pokea utukufu, tunakushukuru wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen, amen. Karibu uketi kwa dakika chache. Tuna ujasiri, tuna ujasiri. Kusudi la maombi haya ni ili uponyaji utembee katika familia. Leo tumeanza na familia, kesho tutaomba kwa ajili ya nchi, alafu tutakuja kuomba kwa ajili ya kanisa, alafu tutaendelea kuomba kwa ajili ya uchumi na kwa ajili ya ulinzi. Kusudi ni uponyaji uweze kutembea. Kwa hiyo endelea kuugua kwa ajili ya familia yako, usinyamaze usiku wa leo. Usione ndugu zako ni walevi, wanafia dhambini, wanaleta aibu katika familia, katika ukoo, alafu umenyamaza na wakati Mungu amekuchagua. Anasema nikatafuta mtu mmoja miongoni mwao atakayesimama katika boma. Kwa kuwa Bwana ametupa neema ya kusimama katika boma ili tuiponye nchi, ili tutengeneze, na Bwana akaiponye nchi. Tuitumie nafasi hii vizuri. Na ujasiri tulio nao ni ule ambao tumepewa katika Waebrania 10 mstari wa 19. Waebrania 10:19 anasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo tumia damu ya Yesu kupaingia patakatifu hata usiku wa leo unaporudi nyumbani. Endelea na huo ujasiri. Mwambie Bwana, kwa ujasiri wa ile damu yako ninakuja patakatifu pako. Taja ndugu zako wale ambao hawajaokoka bado, kama ni watoto wako, ni familia, wataje kwa majina yao mbele za Bwana, wapeleke kwa majina yao wale unaowakumbuka wote, waseme mbele za Bwana. Liko jambo litatembea usiku wa leo la rehema za Mungu, na kabla mwaka huu haujaisha, lazima hao watu watamjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo ni kwa habari ya familia tu. Wakwe zako, shemeji zako, wifi zako wasogeze mbele za Bwana. Binamu zako, wajomba zako, shangazi zako, usiwanung'unikie, usiwalaumu, wasogeze mbele za Bwana. Wasogeze mbele za Bwana. Mwambie Mungu wa rehema, nakuletea huyu, nakuletea na huyu, nakuletea na huyu, usimwache apotee. Mlilie mbele za Bwana. Roho Mtakatifu ataugua ndani yako kwa ajili ya hao watu. Ukiona anaugua, endelea kuomba, usinyamaze. Ukiwa kitandani, endelea kuomba. Ukiwa sebuleni, endelea kuomba. Mlilie Mungu, rehema za Mungu zimeachiliwa. Liko jambo la kiuponyaji linapita katikati yetu na ndani ya familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Basi kwa ratiba ya leo tunamshukuru Bwana Yesu kwa yeyote ambaye alikuwa anatufuatilia katika mtandao wa kijamii. Tumemwona Mungu kwa dakika hizi chache akitembea katikati yetu tangu tulipoanza saa 11 kamili hata sasa. Wakati tunaomba hapa, Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia ndani yangu, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hilo andiko limekuwa likirudi humu ndani ya moyo. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Na Roho Mtakatifu anasisitiza, mwenye haki atafanya toba, mwenye haki ataomba rehema, mwenye haki atatafuta uso wa Bwana, ili misingi ya familia iliyoharibika, ile misingi ya nchi iliyoharibika, ile misingi ya kanisa ambayo ni Kristo haikuharibika, lakini kuna ujenzi ambao umeharibu. Wakati mwingine kuna misingi imeanzishwa ambayo sio ya Kristo ndani ya makanisa. Lazima tumlilie Mungu aweze kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Basi umekuwa ukitufuatilia kutoka Mwanza, Ilemela Tanzania, Buswelu, Kahama, na leo tulikuwa tunatumia jengo letu la watoto la Sunday School.
Kwa sababu kuna kazi ya madhabahu inayoendelea ya ujenzi wa madhabahu inamalizika kule jengo kubwa. Kwa hiyo kesho tutaendelea kwa katika jengo kubwa. Tunambariki Mungu. Acha niombe kwa ajili yako wewe ambaye ulikuwa unanifuatilia. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya ndugu hawa ambao wamefuatilia ibada hii mahali popote walipo. Roho Mtakatifu nakusihi, ponya familia zao, na hata usiku wa leo weka machozi na kuugua ndani yao kwa ajili ya familia zao. Lakini yasiwe machozi matupu tu, bali kukawe na imani ndani yetu kwamba inawezekana mume kuokolewa, inawezekana yule tunayemwona katika familia anafanya dhambi na uovu, yule tunayemwona katika familia anatuaibisha, tunayemwona katika familia hawezi kuokoka, inawezekana kuokoka na kubadilika. Tupe na hiyo imani Bwana, maana umesema yote yanawezekana kwake aaminie. Tupe kuweza kuamini ya kwamba kupitia maombi haya na mwezi huu wako wanaokwenda kubadilika katika familia zetu na kupokea uponyaji katika familia zetu na kufunguliwa katika familia zetu na kupata rehema katika familia zetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Shetani na kukemea, hutazuia ratiba ya usiku wa leo ya watumishi wa Mungu wanapokwenda kuomba. Na kemea kila aina ya udhuru na dharura katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lazima wataomba. Na kemea kila hali ya uchovu, na kemea kila roho inayokandamiza maombi, na kemea kila hali inayowachelewesha kwenye ibada, na ipinga kwa jina la Yesu. Lazima wataomba usiku wa leo na Roho Mtakatifu atawavuvia. Na achilia neema ya kuomba katika maisha yao. Acha wakaombe sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na wewe mama ambaye ulikuwa unaugua kwa ajili ya mume wako, tabia za mume wako zimekuchosha, angalia kile Bwana anasema sasa na ukisikie. Rehema za Mungu zinapita na uponyaji wake unapita sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuna uponyaji unapita sasa kwa huyo mume, kuna uponyaji unatokea kwa huyo mume. Wewe unanifuatilia, kuna uponyaji unapita kwa huyo mume sasa katika jina la Yesu. Uponyaji unatokea kwa huyo mume. Naona wanawake wawili ambao mnamlilia Mungu kwa habari ya mabadiliko ya waume zenu. Huo uponyaji unapita katika jina la Yesu. Unatokea sasa uponyaji. Rehema za Mungu zinapita. Hutaaibika, hutaaibika. Hiyo ndoa yako itadumu, haitavunjika. Itadumu katika jina la Yesu. Itadumu, itakuwa na utukufu. Natamka utukufu wa hiyo ndoa unarejeshwa sasa katika jina la Yesu. Natamka utukufu wa hiyo ndoa unarejeshwa sasa katika jina la Yesu. Shandarabosa endorabata yabosa. Na nyinyi mabinti mnamlilia Mungu kwa habari ya familia, kwa habari ya maisha, unaonifuatilia katika Facebook sasa, natamka kwamba huo ukuta umeanguka unaokuzuia, na sasa Mungu ameamua akupe familia iliyobarikiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nguvu za Mungu zinatembea pale ulipo, zinagusa maisha yako na kuyafungua, zinagusa maisha yako na kuyaponya katika jina la Yesu. Rehema za Mungu zinapita hapo ulipo sasa. Damu ya Yesu inapita, inakufungua wewe ambaye umekandamizwa na roho chafu, roho za miungu na familia, majini na pepo wabaya. Natamka kufunguliwa kwako sasa katika jina la Yesu Mungu aliye hai. Hizo nguvu zinaharibika, nguvu za giza zinaharibika, zinaharibiwa, zinaharibiwa, zinaangamia katika jina la Yesu. Zinaachia tumbo lako la uzazi, zinaachia watoto wako, zinaachia maisha yako. Wewe ambaye ni mgonjwa, unayeumwa, unayenifuatilia, unayeangalia, natamka uzima na uponyaji kwako. Natamka uzima katika jina la Yesu, ukafunguliwe, ukawe huru sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na wewe ambaye unanifuatilia, unayetamani Mungu afanye kazini kwako, unayetamani Mungu afanye ofisini kwako, unayetamani Mungu aguse ofisi yako, yako mambo unamlilia Mungu kwa habari ya hiyo ofisi, natamka sasa uponyaji wa ofisi yako umekufikia. Natamka sasa kiti chako kimerejeshwa, heshima yako imerejeshwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea amani ya Kristo pale ulipo na utukufu wa Mungu kakufunike katika jina la Yesu. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu. Pokea utukufu na heshima Bwana. Unastahili. Baba, pokea utukufu na heshima. Na wabariki watu wako kwa baraka wa kitume na kinabii. Na wabariki watu wako kwa baraka wa mbingu na nchi na kwa unono wa mbingu na nchi katika jina la Yesu. Wape neema zaidi ya kuomba. Tukutane tena kesho mahali hapa kwa sababu ya ajenda hii ya ufalme wako Mungu aliye hai.
Tunajiachilia mapenzi yako. Roho Mtakatifu, endelea kuomba ndani yetu tunapotawanyika mahali hapa kurudi nyumbani, endelea kuomba ndani yetu Roho Mtakatifu, ukiugua, ukisema nasi, ukitufunulia siri zako katika jina la Yesu Kristo. Na wewe ambaye huna amani katika ndoa yako na familia, unapata amani sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Piga makofi ya shangwe kwa Bwana wa mabwana. Mshangilie mkombozi wa ulimwengu. Oh, haleluya! Asante Bwana Yesu. Pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo. Amen.